Nalo anguko lake linakuwa kubwa. Maanguko makubwa ambayo yanatokea leo kwenye maisha yetu yamesababishwa na misingi tuliyoijenga pale mwanzo. Nisikilize mwana wa Mungu. Tumeona katika Zaburi Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Maana yake hakunaga mbadala wa msingi. Narudia tena, jambo ukiliharibu kwenye msingi huwa hakuna mbadala. Wakati mwingine tutajidanganya sana. Kuna vitu tutahangaika navyo kwenye maombi, tutasumbuka huku na kule, tutaongeza bidii lakini bado vitu vimesimama. Shida ni kwamba unajaribu kurekebisha jengo juu wakati shida iko kwenye msingi. Na nikwambie, utapoteza muda wako, utatumia gharama bure na utajichosha sana kutaka kushughulikia jambo juu wakati lina shida kwenye msingi. Msingi ukishaharibika au msingi ukiwa mbovu, hakuna namna, lazima ubomoe na urudi tena kuanza sifuri. Sasa na hicho ndicho watu wengi kinawaogopesha. Yaani ameshafika mahali fulani hivi, alafu anagundua kwenye msingi wake kuna shida. Sasa kubomoa arudi na aanze sifuri, pale ndo penye shida. Na kimsingi usifikiri ni rahisi, sio kitu rahisi, ni kitu kigumu sana. Yaani kitu ambacho unajiona ulishafika mahali, alafu leo urudi tena na uanze sifuri. Lakini hakuna namna, mpendwa wangu, hakuna namna rafiki yangu, ambavyo unaweza ukasovu jambo juu ikiwa lina shida kwenye msingi. Ukigundua jambo lako shida iko kwenye msingi, wewe kubali tu kulibomoa, kubali tu kuvunja maidia na uanze upya ili uwe na safari yenye mafanikio. Kwa sababu vinginevyo huko juu unakoendelea kung'ang'ana nako, cha kwanza utang'ang'ana na huwezi kupata matokeo. Hiyo nakuhakikishia. Jambo ambalo limeharibiwa kwenye msingi huwezi kulirekebisha kwa juu likaleta matokeo. Lazima urudi kwenda kubomoa ule msingi na urekebishe msingi, ndipo juu vitu vitatokea. Wakati mwingine watu wamehangaika kule juu, anapamba kule juu, anatengeneza, anaingiza gharama kubwa, jambo ambalo chini ni bovu. Ndio unasikia mtu anasema, jamani nifanye nini? Kila ninavyofanya bado vitu havitembei. Sikiliza wewe unajaribu kung'ang'ana na jengo juu, wakati chini msingi una matatizo. Achana na kung'ang'ana juu, rudi kule chini kwenye msingi, shuka tena kule chini kwenye msingi, nenda kafanye marekebisho ya msingi wako, nenda kafanye uimara wa msingi wako. Utakapoimarisha msingi wako, anza tena kujenga jengo kwa upya na kuhakikishia unaenda kupata matokeo na kuhakikishia unakwenda level zingine. Lakini kuendelea kung'ang'ania kupambana juu wakati chini kuna matatizo, maidia utapoteza muda, maidia utapoteza gharama zako bure. Sikiliza nikwambie, matatizo mengine unayokutana nayo leo kwenye biashara hayajaanza leo. Shida yako kwenye mwanzo, wakati unaanza hiyo biashara, misingi uliyoiweka. Kuna matatizo leo unakumbana nayo kwenye ndoa yako. Shida haiko hapa, unajua wewe unapangalia hapa, lakini shida iko kule mwanzo kwenye urafiki wenu mlipokuwa mnaanza kuweka misingi na kwenye uchumba, kule ndiko ulishakosea. Sasa kitu ambacho ulikosea kule unajaribu kuja kukipanga huku mbele ya safari, kitakutoa tu machozi, hakuna namna. Kitakugharimu, kitakuumiza. Sasa na kwa habari ya ndoa ndio changamoto iko hapo. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, Pastor Leah, sasa wewe unaongea kwa habari ya kubomoa, kwa sababu nilianza kwanza kuandika kwenye peji yangu ya Facebook. Nikasema jambo ukilikosea kwenye msingi hakuna namna, lazima ubomoe. Watu wengi sana wamekuja inbox wananiuliza, sasa Pastor Leah, hivi kwa hiyo mimi mbona mimi najiona kabisa huyu mke niliye naye nilikosea, sasa narudi kubomoa. Hayo nayo tutaongea wakati mwingine Bwana akitupatia neema, lakini endelea hivyo, ila nakuhakikishia kuna maumivu hutayakwepa, yatakuwepo. Maumivu fulani yataendelea kuwepo. Kwa nini? Kuna makosa uliyafanya kwenye mwanzo kule, kwenye msingi ulikosea kujenga msingi. Wakati mwingine tumekuwa tukilalamika, tukilia na watoto wetu. Sikatai, watoto wanapoharibika viko vitu vingi vinaweza kuchangia. Inaweza kuwa ni vita ya shetani, lakini sometimes inaweza kuwa ni misingi mibovu ambayo sisi wenyewe kwa kujua ama kwa kutokujua tulikosea pale mwanzo. Wakati fulani wanachipukia watoto, kuna namna tunawaleaga hivi tukizani sasa huo ndio upendo kwa watoto, kumbe unaharibu watoto, kumbe ni msingi ule unaujenga, baadaye utakuja kukuumiza mwenyewe, kwa sababu Biblia imeweka wazi, mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Kwa hiyo wakati mwingine watoto wetu wanatusumbua leo, kuna namna pia tuliwahi kukosea kwenye misingi. Sasa ukikosea kwenye msingi, lazima kuna kulipa gharama, lazima kuna gharama itabidi uzilipe ili uweze kupata kitu kilicho bora. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa basi, Inawezekana hivyo vitu ambavyo umekwisha kuvifanya ulishakosea misingi. Kusudia kila jambo unalolifanya kuanzia leo hii, hakikisha unaliimarisha msingi wake. Hakikisha hufanyi makosa kwenye kitu kinachoitwa msingi. Wengine ndio mnaanza kuchumbia sasa. Hakikisha hufanyi makosa, maana yatakusumbua, yatakugharimu maisha yako yote. Wengine mmefikiria kuanza biashara. Kwenye mwanzo wa biashara yako, make sure hufanyi makosa. Hakikisha unaweka msingi bora. Wengine mmeamua kuwa na marafiki. Kabla ya kuendelea na safari ya urafiki wenu, hakikisha unatengeneza misingi mizuri kati ya wewe na huyo rafiki yako. Chochote unachokifanya, iwe ni huduma, unaanza huduma, hakikisha unaweka misingi iliyo bora itakayokubeba kwenye huduma, ambayo haitakufanya uwe na machozi ambayo hayangekuwa na sababu, ambayo yalikuwa yanaepukika. Machozi mengine tungeweza kabisa kuyaepuka kama tungejali wakati wa misingi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujali swala la msingi. Chochote ukifanyacho, zingatia ubora wa msingi. Chochote ukifanyacho, imarisha msingi wako, na Mungu akubariki. Amen.